Hicho hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo ndio maana tunatakiwa tukisoma Qur'ani au tukisoma hizi hadithi tujue makusudio yake, sio mjaradi tu mtu. Maana watu wanakurupuka sasa hivi, changamoto ilikuwa nyingi sana kwenye area yetu ya malezi. Ukichungulia ni vitu viwili: kuoa wake wengi, talaka. Sasa hivi kumekuwa kuna challenge nyingi kwenye society yetu, watoto majambazi wao, sikina panyarodi wao, sikina kitu gani wao, magei, magangster, kila kitu tunacho kwa sababu ya hivyo vitu viwili. Hatuna ile care iliyokuwa nzuri kwa watoto. Unaona mjarada wa kupata mtoto. Sasa natakiwa upate mtoto awe baraka kwako wewe na baraka kwa taifa lako. Ndio maana tumefundishwa baina al-adhana wal iqama tufanye nini? Tuombe dua kwa Allahumma barik lana fi dhurriyyatina, ewe Mwenyezi Mungu tubarikie sisi katika watoto wetu. Kisha mtu aseme wala tadhurruhum, wala usiwadhuru ya Rabb, usiwadhuru wao, maana yake wakapata mambo ya madhara, wakapata mambo itakuwa hatuna raha sisi wazazi wenyewe, kama leo wengi tuliopo, na kila uko na umri mkubwa ndio unapata tabu zaidi na watoto wako. Wale wachache walioelekeza watoto wao ndio wana furaha kila kwa utu uzima, wanapata nafuu nafuu. Na mtoto ukiwa hujamuelekeza atakuwa na hali nzito, na akiwa hali nzito ataweza kukusaidia vipi? Idha kunta turidu an takuna hayatuka ghadan, hayatuka ghadan, ukiwa unataka wewe yawe maisha yako ya kesho, fi waladik, kwa mtoto wako, ijal hayatahu an yakuna fika fi hayati, kwamba jaalia, ukitaka wewe sasa maisha yako wewe yawe kwa mtoto wako, basi jaalia maisha yake yeye mtoto wako yawe kwako wewe. Kwa maana kwamba sasa hivi ni time wewe ya kumreform mtoto wako na kumfix mtoto wako na kumwandaa mtoto wako ili wewe uje kuwa katika maisha yake baadaye automatically, wala haina haja kuforce wala kumwambia bwana wewe unione nimeshakuwa mtu mzima, kazi siwezi tena bwana, unitumii chochote. Kwa sababu wewe hujamuandaa. Anaweza kawa mashallah ana moyo mzuri, ana upendo, lakini hana hicho cha kukupa, hujamuandaa. Kwa hiyo vitu lazima tuvielewe, usiombe tu kupata watoto wengi. Baraka. Allahumma barik lana fi dhurriyyatina wala tadhurruhum, wala usiwatie katika madhara. Wawafiqina wafiqhum, na tuwafikie sisi ya Rab, na uwafikie wao, yani wape taufiki wao na sisi litaati, katika taa yako. Hakuna kitu kikubwa kama taa. Taa ndio inatengeneza kila kitu. Tukiruzukiwa taa, mambo yote yamesaidia. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu atuwafikie sisi na wao tuwe katika taa. Hata siku ya Kiyama watoto watakaolinganishwa na wazee wao ni wale waliofuata taa iliyokuwa katika mfumo ule wa Mwenyezi Mungu. Basi Mwenyezi Mungu atawarejeshea watoto wao, atawapea watoto wao katika janna, wanafurahika na wao. Kisha warzuqna birrahum, na uturuzuku wema wao. Uturuzuku nini? Wema wao, kwamba yule mtoto awe mwema kwako. Sasa hili jambo linaombwa kwa Mwenyezi Mungu, linaombwa kwa sura zote mbili, kwa sura ya mdomo na pia kwa sura ya vitendo. Unamwomba Mwenyezi Mungu kwamba ya Rab, mimi nautaka wema wa mtoto wangu. Lazima upambane, ujue njia zake, kafanyaje, unamfuatilia. Hata kama unamuona ana ukorofi, basi usiache, nenda naye kwa kipindi, kwa sababu katika ile hali ya adolescence inakuwa kidogo ina shida, eji ya mpito, eji ya barobaro, eji ambayo pale kidogo junun unakuja. Lazima uwe una follow up ya kufuata mtoto wako anakwenda vipi, na utumie hikma, sio ukali, kufunga milango, yani manake kukata laini matumizi au nini, haitopelekea mtoto abadilike. Uwe na ufuatiliaji mpaka itafika babangu kile anachofanya bado ana ufuatiliaji na mimi. Hivyo ndio tutaweza kuwatengeneza watoto wetu, na njia alhamdulillah zipo, watu wanajitahidi namna gani ya kuwatengeneza watoto wetu. Kwa hiyo waruzukuna birrahum, waturuzuku wema wao. Hii kwa ufupi ndiyo iliyokuwa darsa yetu ya jana. Tumeona tuirejee kwa upana kidogo, kwa sababu ni shida inatukabili. Sasa maeneo ya adhana ni maeneo ambayo yamejaliwa dua zinakubalika. Ndio maana maulama wakaweka dua nyingi mbalimbali.
Tumuombe afya, tumuombe afwa, tumuombe baraka, tumuombe watoto watuhifadhie. Sio kitu cha kukidharau. Dua kuifuatisha adhana na dua baada al-adhana au ma baina al-iqama wal adhana. Kisha tukasema kwamba mwisho kabisa an yakuna al-adhan binadhari al-muadhdhin, ile adhana kwa mtazamo wa nani? Wa yule muadhdhin pale msikitini. Yeye ndio mwenye amri ya kutoa wakati, kutoa mwelekeo wa adhana. Ndio maana katika tabia za Kiislamu kwamba yule muadhin ndio anakuwa mtengenezaji saa za msikiti. Kuna saa za msikiti ambazo zile zinaofuatisha ghurubi shams. Yeye mara nyingi sasa hivi kutokana na maendeleo zimepungua ada kama hizi, lakini zamani ndio yeye ukaa pale na kileleni kabisa juu, uangalia jua linapozama mpaka zile dakika, likipotea kabisa anatia majira yake, anaadhini. Hivi ndio ilivyokuwa, kwa sababu yeye ndo mtu wa kuangalia ile adhana ya kwenda vipi ikoje. Allah akituwafikia, wiki ijayo tutakuja kusoma sunna ya iqama, kwa sababu ndani kuna vitu vingi vyenye faida ambavyo sisi tunavikosa kila siku katika swala zetu. Kwa hiyo sunna ya iqama ya kueleza, na kuna mambo makruhati katika swala, mojawapo kutojali swafu, kunyooshwa, kukaa mbange mbange, kuwa kwamba anakuja katika swala hana utulivu, anakuja spidi ili maji hawai jamaa tu. Yaani kuna vitu vingi vinabidi somo kama hili tuendelee kulieleza, tukumbushane mambo yanayohitajika katika swala, kwa sababu swala ndio kila kitu. Swala ndio mawasiliano yetu, swala ndio jambo ambalo mja kama unavyoona Mtume sallallahu alaihi wasallam likikutwa na Mwenyezi Mungu jambo hilo limekaa sawa, hakuna tena habari za kuangalia vitu vingine. Kwa nini? Kwa sababu logic ilivyo ile swala yenyewe ina tabia ya kumzuilia mtu mabaya. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Sasa Mwenyezi Mungu akikuta swala yako imekaa sawa, hana haja ya kupekua mengine, yote yatasahilika. Kwa haya machache Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa wale ambao yastamiuna alqawla fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala a'lam. Al-Fatiha. Naam.
Katika adhana ya alfajiri
Naam.
muadhini amesahau ile as-salatu khairu minan naum. Will it make a difference?
Zote anauliza kwamba muadhin kwa sifa ya ubinadamu ameghafilika kuleta as-salatu khairu minan nawmi katika salati al-fajr. Je, kuna utofauti ikiwa hiyo imesahulika? Kama tunavyosema kwamba katika adhana kuna mambo ni sunan, imejaliwa ni suna katika adhana. Hapa ndio tuko tumeeleza katika moja ya suna adhan, muadhini awe na sifa kadha wa kadha, time kadha wa kadha, awe nafanya kadha wa kadha. Katika moja ya sunna kwamba hata akisema Allahu akbar Allahu akbar, astop kidogo, ajibu mwenyewe zile shahada, alafu aendelee. Sasa katika moja ni hiyo as-salatu khairu minan naum, katika moja ya sunna. Mfano wake imechopoka, haikupatikana adhana sahihi. Adhana ni sahihi, adhana iko vile vile, hakuna tofauti, bali tu uwe ni ubinadamu, isiwe yameacha. Kuacha mbaya kuliko hata kuzidisha. Maana kuna jambo kwamba kuzidisha nataka ufanye vile na masheria ilivyokuja, lakini labda kuna maslaha na kuna mambo unataka kuzidisha, wapewa ruhusa, lakini haupewi ruhusa ya kupunguza katika jambo la kisheria. Haupewi ruhusa kabisa ya kupunguza. Unatakiwa fattaqullaha mastata'tum, mche Mwenyezi Mungu kadri utakavyoweza, vile kadri utakavyoweza. Kwa hiyo inabidi kutokupunguza, lakini maana haitukum fantahu, hakuna kupunguza kabisa, kilichokatazwa pap pap, hakuna kusema kwamba hichi tunaondoa kwa sababu kadha, la. Mwenyezi Mungu atuwafikie. Kwa hiyo haitakuwa imeharibu adhana, lakini imepunguza ile ufanisi wa adhana, yani tumekosa mambo ya sunna, tumekosa mambo ya fadhila, kwa sababu pale anapoteza yeye muadhin na anapoteza na wengine nao, kwa sababu wengine kwa wataka sema pale kad barita wa bil haqqi nataqta. Hasa watu wamekosa kusoma maneno kama hayo na kusema dua kama hiyo. Ikiwa amesahau hakuna mushkila wote, adhana itakuwa imekamilika. Sio maana ya kwamba tumwambie bwana inabidi urudie adhana, bwana ulikuwa ile salatu kabla na hujaitamka. Hapana, haiwezi kurudia adhana kwa sababu ya kuacha kama hilo. Ataambiwa arudie adhana akiwa ameacha shahada, Amekuwa ameacha hayya ala taini, maana ameacha kusema hayya ala sala au ameacha shahada ashhadu an la ilaha illallah hapo ataambiwa. Allahu ta'ala a'lam. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wila tafasir warzuqna tilawatahu ana al-layl wa atraf an-nahar. Rabbi ighfir warham wa anta khairur rahimin. Sallallahu alaihi